Kongamano la siku 5 la walimu wakuu wa shule za upili limetamatika hii leo katika kaunti ya Mombasa, huku walimu wakitakiwa kusubiri utekelezwaji wa mwongozo wa haki za watoto katika sheria za shule kusimamia masuala ya adhabu. Wakati huo huo, wamesema kuwa hamna sheria madhubuti kuhusiana na visa vya LGBTQ miongoni mwa wanafunzi. Tobias Chanji anaarifu kutoka Mombasa.
Walimu wakuu wa shule za upili wametakiwa kuwa makini sana na adhabu kali kwa wanafunzi. Akizungumza katika kongamano la mwisho la walimu wakuu wa shule za upili, mwenyekiti Kahi Indimuli amewataka walimu kusubiri utekelezwaji wa mwongozo wa haki za watoto.
The parent went and exaggerated the injuries and reported to TSC. Finally, the teachers were interdicted, and then finally they were suspended, which included even a deputy principal.
Wakati huo huo akilalamika kuwa ukosefu wa sheria madhubuti dhidi ya visa vya LGBTQ vimewaacha walimu hoi.
Many of you have asked me our stand on LGBTQ. I want to state that as Kenya Secondary School Heads Association, at the moment, we cannot give any direction, because as a country, we still do not have any law that governs that area. Therefore, the best would be we follow the existing law.
Baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa ni kwa Baraza la Mtihani wa Taifa KNEC kukubali lawama zote iwapo hakutakuwa na uwazi wa mitihani.
The Kenya National Examination Council to take full responsibility for the credibility of the national exams. 7, principals to work closely with the Ministry of Education and other stakeholders towards a smooth transition of learners from junior to secondary schools.
Ilikuwa pia fursa kwa Indimuli ambaye pia ni mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za upili barani Afrika kuwaaga wenzake hatamu zake zinapotamatika.
You'll start seeing more of him. I want to tell him it is not a bed of roses. I sometimes sit, cry, and you find you are crying alone, nobody to help you cry. But don't fear, you will manage.
Tobias Chanji, KTN News, County.
Walimu wanataka mkutano wa